Fungua Mwanzo mlango wa 5. Tutasoma mstari wa 22 hadi wa 24. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo naomba andika hivi: kutembea na Mungu. Andika kutembea na Mungu. Hii Mwanzo 5 mstari wa 22 hadi 24 inamzungumza mtu wa Mungu ambaye wengi tumemsoma, anaitwa Henoko, ambaye Biblia katika maelezo mengine imemzungumza kwamba alimpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na kimsingi, wapendwa, hiki kitabu cha Mwanzo kinazungumza maarifa mengi ambayo Mungu anahitaji tuyafahamu. Musa huyu mtumishi wa Mungu, kulingana na mafunuo ambayo Mungu alimpa kupitia Roho Mtakatifu, anapoandika hiki kitabu cha Mwanzo anaelezea uhalisia mzima wa maisha ya kiroho ambayo yanatakiwa mtu wa Mungu amlingane Bwana. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu ambacho watu wengi kinawasumbua na hata sisi kinatusumbua, kinatupa shauku, ni namna yetu nzuri ya kuweza kutembea na Mungu. Mungu anahitaji mahusiano kati yetu na sisi yaliyo bora, yaliyotukuka, yaliyo mazuri. Hicho ndio Mungu anachokihitaji kwetu. Na unaposoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, kuna vitu hivi viwili vya kwanza unaanza kuviona. Unaona jinsi ambavyo Henoko kwanza alivyoishi miaka ya kutosha. Maana kabla hajawazaa kwanza watoto wake aishi miaka 300, ongeza na mingine. Halafu baada ya maisha yake haya yote, Biblia inatuambia kwamba Henoko akatoweka, akatwaliwa na Mungu. Na ukisoma kwenye Biblia kuna watu wawili tu, Henoko na Eliya, ambao walitwaliwa na Mungu. Ina maana kwamba kwa lugha rahisi kwamba hawa watu wawili hawakuonja kifo, hawakuonja mauti. Biblia inawashuhudia hivyo na inawaeleza hivyo. Na kama Biblia inawaeleza hivyo, Na inawasimulia hivyo kama binadamu wa kawaida. Ina maana kwamba kumbe hata sisi kwetu ambao tuna Roho Mtakatifu kama sisi, tunaweza tukaishi maisha ya kumpendeza nani jamani? Mungu, ya kuwa na mahusiano bora na Mungu. Kinachotusumbua wapendwa kwa sasa hivi, tunataka tuishi maisha ya kumpendeza nani? Mtu, binadamu. Sisi tunatakiwa kuishi maisha ambayo Mungu wetu wa mbinguni yatampendeza. Na tukiishi maisha haya ya kumpendeza, ndipo tutakapoanza kuona faida kubwa sana kwa Mungu wetu ambaye tumemwamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwanza uthibitisho wa haya maneno. Hebu tusome ile Yuda mlango wa kwanza mstari wa 14 unasema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuda inatuthibitishia jinsi ambavyo huyu Henoko alivyokuwa na ushirika, jinsi ambavyo alikuwa ameambatana na nani? Na Mungu, jinsi ambavyo alikuwa ameamua kutembea na nani? Na Mungu. Ina maana wapendwa, kama tunahitaji kuwa na ushirika, tunahitaji kuambatana na Mungu, tunahitaji kutembea na Mungu, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ni lazima tuamue kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa tuyaache kwa faida ya rafiki yetu Mungu ambaye ndio anataka. Jamani, urafiki wowote wa karibu sana, kuna mambo ambayo ni ya muhimu, ya msingi ambayo unatakiwa kuyaacha ili kwamba huo urafiki uweze kudumu. Kama hatutakubaliana kuacha vitu ambavyo vinakuwa ni sababu ya sisi kutusababisha tukosane na Mungu, itakuwa ni ngumu sana kutembea na Mungu. Itakuwa ni ngumu sana kumpendeza Mungu. Itakuwa ni ngumu sana kuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Mungu anachohitaji kwetu kwamba tutembee naye, tuwe naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuda inatuthibitishia jinsi ambavyo huyu Henoko alivyokuwa na ushirika, jinsi ambavyo alikuwa ameambatana na nani? Na Mungu, jinsi ambavyo alikuwa ameamua kutembea na nani? Na Mungu. Ina maana wapendwa, kama tunahitaji kuwa na ushirika, tunahitaji kuambatana na Mungu, tunahitaji kutembea na Mungu, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Ni lazima tuamue kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa tuyaache kwa faida ya rafiki yetu Mungu ambaye ndio anataka. Jamani, urafiki wowote wa karibu sana kuna mambo ambayo ni ya muhimu, ya msingi ambayo unatakiwa kuyaacha ili kwamba huo urafiki uweze kudumu. Kama hatutakubaliana kuacha vitu ambavyo vinakuwa ni sababu ya sisi kutusababisha tukosane na Mungu, itakuwa ni ngumu sana kutembea na Mungu. Itakuwa ni ngumu sana kumpendeza Mungu. Itakuwa ni ngumu sana kuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Mungu anachohitaji kwetu kwamba tutembee naye, tuwe naye. Na tutakapofanya hivyo, maana yake kwamba uwepo wa Mungu utatembea na sisi. Nguvu za Mungu zitatembea na sisi. Ushirika kati yetu sisi na Mungu utakuwa wa karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba tusome Waebrania. Fungua Waebrania. Fungua Waebrania 11 mstari wa 5. Bwana asifiwe. Unajua iko hivi, hata kama unakuwa katika mazingira ambayo ni magumu, kama ndani yako kuna ushuhuda wa wewe kutembea na Mungu aliye hai, kunakuwa na uthibitisho wa ushindi. Maana ya kutembea na Mungu, maana yake ni hii: ni watu wawili waliokubali kuambatana. Hilo jambo la kwanza. Tumekubaliana kuambatana na nani jamani? Na Mungu. Tumekubaliana kuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Tumekubaliana kwamba kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, tuko tayari kulipa ili tutembee na nani? Na Mungu. Tunapozungumza habari ya kutembea na Mungu, ina maana kwamba hii inatuthibitishia kwamba tuko tayari kutembea katika uwepo wake na nguvu zake, katika huduma yake na ushirika wake. Tuko tayari. Na kama tuko tayari, ina maana kwamba tunachotakiwa kukifanya kwenye haya maisha yetu ya kawaida kabisa ya Ukristo wetu, tukubali tayari kulipa gharama. Kuna vitu inatakiwa tuachane navyo ili kwamba tuweze kuambatana na Mungu, tuweze kutembea na Mungu, tuweze kuwa na ushirika na Mungu.
Tuweze kuwa katika uwepo wa Mungu. Na hicho ndicho Mungu ambacho anakitaka kwetu, ili kwa namna moja ama nyingine Mungu ahusike na maisha yetu ya kiroho, lakini pia ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi kinachotupa sisi shida, tumekuwa ni watu wa maneno zaidi na sio watu wa matendo, sio watu wa vitendo. Mungu anachohitaji sisi tuwe ni watu wa vitendo zaidi na sio maneno. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inapozungumza habari ya kutembea na Mungu, maana yake ni hii: kutembea na Mungu katika hatua ya pili, baada ya kujua ushirika, kuambatana na Mungu na haya mambo mengine yote ndio hizi. Ina maana tunatakiwa kama watu wa Mungu, tunatakiwa tuishi kwa imani. Maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwanza tunatakiwa kwanza kuamini kwamba kwa imani kwamba Mungu yupo. Na kama Mungu yupo, basi alichokisema kwenye neno lake tutakiamini. Kama hatuamini Mungu yupo, halafu yale aliyozungumza kwenye Biblia tutayaamini wapendwa? Eti jamaa, tutayaamini? Hatuwezi kuyaamini. Kwa hiyo tunachotakiwa ili tuweze kutembea na Mungu vizuri, lazima tuishi kwa imani. Yale yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Na hicho ndicho ambacho tunatakiwa sisi tuliookoka, watu tuliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kukijua kwamba sisi tunaenenda kwa imani na sisi hatuenendi kwa kuona. Kinachotuponza watu wa Mungu ni kutaka kuona vitu kwa macho haya ya nyama. Angalia kwa macho ya rohoni. Maana Waebrania anazungumza wazi kwamba imani ni bayana ya hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana. Huko ndiko kutembea na Mungu, kuamini katika yale Mungu ambayo anatuambia sisi watoto wake tuyafanye. Bwana asifiwe. Fungua Waebrania 11 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunapoanza kuishi kwa imani, kuna hatua ya pili, lazima tuenende kwa imani. Lazima. Na hicho ndio Mungu anachokitaka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hiki ndicho kitu ambacho kilikuwa ndani ya Henoko, kilikuwa ndani ya Eliya, na ndicho kitu kinachotakiwa kuwa ndani yetu.
Ina maana kwamba hatutakiwi kukikatia tamaa kitu chochote, awe mtoto wako, awe mume wako, awe mke wako, au liwe jambo lolote lile ambalo bado Bwana hajalifanya kwa wakati wake, Bwana atafanya. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi. Hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu hapa Waebrania anasema hivi, kwa sababu Bwana huwapa thawabu watu wa namna hiyo ambao wanaishi kwa imani na wanaenenda kwa imani, ndio Mungu huwa anawapa thawabu. Maana yake kwamba huwa anawapa watu vitu vizuri. Na kwa lugha hiyo ina maana kwamba Mungu huwaga hashughuliki na watu ambao wanasita. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza nani jamani? Hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu Mungu huwapa thawabu wale wanaomtafuta, wale ambao wana imani naye, wale ambao wanaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.